Laiza, Feisal Salum Feitoto aliweza kufanya mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini wiki hii, na kwa faida tu ya mtazamaji, Feisal Salum aliweza kufanya mahojiano hayo maalum kabisa na kuweza kuzungumzia maisha yake.
Yeah. Mm.
Akarudi nyuma kidogo mpaka mwaka 2018 ambapo ndipo alipopata nafasi ya kujiunga na klabu ya Young Africans. Mwaka huo aliweza kucheza kwenye mashindano ya Mapinduzi kule Zanzibar, lakini vilabu vingi sana viliweza kumuona.
Mm.
Nazungumzia Simba Sports, Azam pamoja na Young Africans.
Mm.
Timu ya kwanza kabisa kupeleka ofa kwa Feisal Salum Feitoto ilikuwa ni Simba Sports na kupeleka ofa ya shilingi milioni 25, lakini Feisal Salum Feitoto hakuridhishwa na ofa hiyo mpaka pale ambapo Young Africans kupitia Mohamed Hussein Machinga ambaye tuliweza kufanya naye mahojiano siku moja hapa studio kuweza kuhusika moja kwa moja kwenye mchango wa Feisal Salum kwenda Young Africans.
Mm.
Aliweza kuzungumza mambo mengi sana lakini tumekuandalia kama dakika kadhaa tu za mahojiano hayo ambayo unaweza kuyasikiliza hapa kupitia muda huu Weekend Context, tukiwa tunazungumzia hilo, tukapate kusikia ambavyo Feisal Salum aliweza kuzungumza siku hiyo, na tutarejea hapa kuweza kuchambua ikiwa ni moja ya matukio makubwa sana yaliyotokea weekend ama wiki hii hasa kwenye michezo.
Mm. Mm. Mm.
Tukamsikilize, then tutarejea hapa tuweze kuchambua hili kiundani wake.
Mm.
Kwamba Engineer Hersi kwamba nilikuwa ananiambia nauza mechi. Narudia tena, nauza mechi.
Mm.
Ananiambia bwana utarudi kwenu Pemba huko. Umenifahamu eh?
Mm.
Maneno kejeli, matusi. Narudia tena, mimi kuna mechi nishalia uwanjani. Na nyote na imani watu wote wanajua kama mimi kuna mechi nishalia uwanjani. Lakini watu walikuwa hawajui kama mimi nalilia nini ndani ya uwanja. Nilikuwa nipo kambini.
Mm.
Umenifahamu eh?
Mm.
Nikaja nikaambua maneno. Umenifahamu vizuri? Alafu ile mechi sasa tukaja tukatoa sare. Alafu mimi nimekutana na kipa face to face. Nakumbuka nilikuwa nimempa sijui Nchimbi. Na kuna mechi nyingine tena nikaja nikampa Mayele, lakini Mayele mwanangu nimetaka anaongoza kwa magoli.
Mm.
Kwa nikaona bora nimpe urahisi afunge. Wote hawajafunga. Wote walikosa. Mechi Tanzania Prison.
Mm.
Na kuna mechi moja ilikuwa ya sijui polisi wale na Kagera.
Mm.
Kagera Sugar, Kagera.
Mm.
Mm.
Ilikuwa Tanzania Prison na Kagera. Mechi hizo mbili kazifuatilie.
Mm.
Kama huwezi kucheza mpira rudi kwenu Pemba huko. Umenifahamu?
Oh.
Matusi na kutokana. Mimi Mtanzania usiniambie Mpemba.
Mm.
Mimi Tanzania usiniambie Mpemba.
Tanzania.
Si umenifahamu?
Mm.
Nikawa naendelea kejeli. Mama akaja pale wakanamweka salamanda pale chini kuanzia sijui asubuhi mpaka jioni. Wakitoka hapo wanamleta Town. Angalia kipande cha salamanda mpaka Town.
Mm.
Alafu pia mamangu namtukana. Hivi nauliza tena, angekuwa mzazi wao yule wangejisikiaje kwa mfano? Yaani uchungu wa mama Tanzania yote mnaujua. Yaani mkijisikiaje kwa mfano? Nimempigia simu Ghalib. Akanipokelea simu zangu. Nikimtumia message pia ajibu.
Mm.
Nikimpigia call pia ajibu. Lakini nilikuwa naona huyu atakuwa na kazi zake.
Mm.
Lakini kila nikiendelea kupush kupiga simu, simu zangu hazipokelewi.
Mm.
Inajitia tu tiki, lakini inajitia tiki ya blue nikituma message.
Mm.
Kwa sababu lakini nikashajua kama anasoma au simu zangu anaziona lakini hazishiki.
Mm.
Sijawahi kumpata, simu zangu anipokelei. Baada ya kutokea sasa ile sakata, ndo akanipigia simu yeye sasa.
Mm.
Yaani hivi kama wewe ungekubali kupokea? Yaani ilitokea sakata wakati tunamtafuta au tutafute suluhisho, yeye hakupokelei. Sasa sakata lishakuwa bichi tena, anakupigia simu wewe tena. Wewe utapokea? Sikakudharau tu. Kwa mingi kupiga simu upokee, kwa kupiga simu nipokee. Imeniuma kishenzi swala lile. Roho inaniuma vibaya mpaka kesho.
Roho?
Mimi maskini bro. Sina kitu, hata kama una hela zako lakini usinidharau. Kipaji changu mimi ndio kinakuweka mjini. Si umenifahamu? Mimi hata kama unanidharau, lakini huu uwezo wangu alionipa Mungu ndani yangu ndio kinakufanya wewe utangaze mambo yako. Lakini sasa mimi nakupigia simu unipokelee kwa sababu kutafuta suluhisho. Unipokelee simu. Alafu wewe tena anakuja kunipigia simu, nakuja kumpigia simu sijui mwezi wa pili sinakumbuka. Hey, anakuja kunipigia mwaka 2023 mwezi wa 10, mwezi sijui wa pili sijui ngapi.
Mm.
Anakuja kunipigia simu. Wewe utapokea? Miezi mingapi imepita hapo?
Mm.
3. Nimeenda nyumbani, nimerudi, nikampa jibu lile lile kwa sababu wazee wangu pia hawataki. Nikampa jibu lile lakini akawa anashikilia, akaniambia basi anaenda kasi. Mimi Mtanzania, najua ndugu zangu wa Tanzania hawezi kuniangusha. Watanisaidia tu.
Na ndio mpaka imenifikisha hapa ni Yanga. Sina shida na Yanga, sina shida na wao. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini akiondoka rais katika club, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapa naenda zangu. Hali kaniuzi kwa sababu mimi nampigaje simu? Hanipokelee. Sio issue hii. Mimi nilikuwa nataka nimuelezee matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo katika club. Simenifahamu? Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe kama utafute suluhisho, pia unanidharau.
Mpenzi mtazamaji, wakati tunatazama mahojiano hayo ya ambayo yamefanyika, Feisal Salum akifanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini, aliweza kuzungumza pia kwamba mmoja kati ya watu waliohusika ni Mohamed Hussein Machinga. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye pia ni ana historia kubwa sana kwenye soka la hapa nchini, kwa maana kwamba huyu ndo mfungaji bora wa muda wote akiwa amefunga magoli mengi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tutaongea naye hapa, nataka nimpigie hapa muda huu Mohamed Hussein Machinga aweze kuongea nasi kwamba ilikuwaje kuwaje akahusika.
Hello?
Mohamed Hussein, habari yako?
Salama kabisa.
Kakangu, tupo live hapa kupitia Weekend Context, Roc TV, watazamaji wetu wanakusikia muda huu.
Ndio.
Mohamed Hussein bwana, na imani ulipata taarifa Feisal Salum Feitoto kijana wako huyu kutoka Young Africans alifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania wiki hii. Na imani ulisikiliza vizuri.
Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo alivyoweza kuzungumza siku ile ni kusema kwamba Mohamed Hussein ulihusika kwa namna moja au nyingine kwa yeye kwenda Young Africans. Unaweza kutusimulia namna ambavyo ilivyokuwa na ambavyo ulivyoweza kumapproach, kuzungumza naye na kuhakikisha ameweza kusaini Yanga?
Mimi nasema kwa sababu wao walikuja kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya vilabu.
Ndio.
Kwa hiyo walivyofika mwenyeji wao nilikuwa mimi.
Ndio.
TFF waliniteua nikawa niko nao wale. Kwa hiyo kweli Simba walikuja kumhitaji na walivyofika kweli yule dogo akaniambia bwana, watu wa Simba wamekuja hapa wanahitaji niende nikasaini. Nikamwambia hapana, wito au kataliwi, nenda kawasikilize kwanza ofao vipi. Kwa hiyo ukiwasikiliza, ukirudi utakuja kuniambia, alafu na mimi nitakupa mwelekeo uende wapi ukacheze.
Mwelekeo.
Kweli alienda huko akaongea nao, alivyorudi akanifuata chumbani kwangu, akanieleza jinsi gani wale wamempa ofa. Nikamwambia bwana, hamna wasiwasi, mimi nakuomba uende sehemu ukacheze, sio unaenda sehemu unakaa nje. Unaona bwana, mimi nikamwambia Yanga, kwa nafasi ambayo unacheza wewe Yanga utacheza sana. Unaona? Kwa hiyo mimi nakuomba ndugu yangu, tulia, mimi nitawasiliana na viongozi wangu wa Yanga. Kesho asubuhi tukitoka mazoezini tukirudi utaenda kuonana nao.
Ndio.
Kweli yule dogo akanisikiliza. Kweli asubuhi tumeenda mazoezini tumerudi, akaniuliza vipi mzee mzima?
Ndio.
Nikamwambia hamna shaka, wewe tulia, acha mimi nifanye mawasiliano, watakuja muda sio mrefu hapa. Kweli bwana, kweli wakaja, nikawapigia simu, wakaja pale wakamchukua, wakaenda wakaongea naye vizuri kabisa. Mwisho wa siku akasaini. Kwa hiyo alivyorudi akanieleza, akaniambia bwana, tayari nimeshamalizana nao. Nikamwambia basi kama umemalizana nao nashukuru sana, wewe utacheza hapa wala usio na wasiwasi.
Mohamed Hussein, labda nikuulize swali jingine. Kwa namna ambavyo ulivyohusika kwa moja kwa moja kuweza kumshawishi Feisal Salum kujiunga na Yanga miaka hiyo kama minne mitano iliyopita, huenda kwa kipindi cha hivi karibuni na imani pia ungekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuweza kumshauri kwamba angeweza kufanya maamuzi bora sana kama ambavyo ulikuwa mstari wa mbele kumshauri kuweza kujiunga na Young Africans. Uliweza kutumia nafasi hiyo kama moja kati ya watu waliomshawishi kuja Young Africans, kutumia nafasi hii tena kumshawishi tena Feisal Salum aweze kufanya maamuzi sahihi kuhakikisha basi anaendelea kucheza soka kwa faida yake mwenyewe, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Mimi nadhani sikupata nafasi hiyo ya kukaa naye nikampa ushauri, sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nasikia tu kwenye vyombo vya habari mpaka jana nimesikiliza kwenye vyombo vya habari hivyo hivyo, lakini nadhani kupitia TV na wasikilizaji ambao wanasikiliza na kama yeye na yeye anasikiliza, mimi nilikuwa namshauri tu atulie.
Ndio.
Unajua miruzi mingi mbwa hupotea.
Upotea ndio.
Lakini yeye atulie, asubiri viongozi warudi. Wakirudi aende akakaa nao chini, akakaa nao chini, wajadiliane, watapata tu mwafaka. Lakini sio kuongeongea kwenye vyombo vya habari hivi hivi hivi. Mimi namshauri tu ndugu yangu atulie. Wakirudi wale akaa nao chini, walimalize hili swala ambalo linamalizika yani.
So una imani kabisa swala hili linamalizika?
Mimi nina imani kubwa swala hili litaisha na Feisal atarudi kundini.
Unajua Mohamed Hussein, wewe ni mtu ambaye umeichezea Young Africans, lakini pia hivi sasa ni mtu ambaye upo karibu sana kwa Young Africans. Amekuwa akizungumza maneno mengi sana kwamba alikuwa anapata changamoto akiwa Young Africans. Kwa namna ambavyo unaijua Yanga, Mohamed Hussein, unahisi kuna ukweli wowote ambao ameweza kuuzungumza kwa namna ambavyo alivyokuwa akiishi Yanga kwa mateso kama ambavyo amekuwa akisema?
Mimi nasema sio mateso. Yani ni vitu vya kupishana tu lugha. Lakini kwa kweli kwenye kazi yoyote changamoto zipo. Lakini changamoto ambazo zipo na ambazo zinaweza kutatulika. Kikubwa tu ni utulivu unatakiwa, kwa sababu sasa hivi kila mtu anasema lake.
Ndio.
Yeye atasema hichi, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi, lakini kikubwa ni kukaa tu pamoja mezani, wakajadili na wakafika mwafaka. Hamna sehemu ambayo haina changamoto.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu Mohamed Hussein, nikukaribishe tena bwana hapa studio ndugu yangu. Umekuwa hauonekani sasa hivi bwana, ilibidi uwepo hapa tuzungumzie swala hili ukiwa studio. Kwa hiyo na imani tutapata wasaa mzuri sana ukiwepo hapa kwenye kipindi changu cha Roc Sports tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na swala hili.
Asante sana, mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Basi nikutakie kila laheri kwenye majukumu yako mengine, na lakini pia nikutakie asubuhi njema.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mohamed Hussein Machinga, mmoja kati ya wachezaji bora sana wa miaka hiyo. Baba yangu alinisimulia mengi sana kuhusiana na mchezaji huyu. Laiza, tumemsikia Mohamed Hussein Machinga ameweza kuzungumzia swala hili la Feisal.
Machinga.
Feisal, kwa namna ambavyo wewe umezungumzia sakata hili, Laiza, ningependa pia kusikia kutoka kwako kwa takriban sekunde 45 tu. Unahisi hichi kitu alichokifanya Feisal ni sahihi kuweza kuzungumzia vile kama ambavyo tulivyosikia? Na je, unahisi nini kiweze kufanyika ili Feisal aweze kurudi uwanjani acheze gozi la ng'ombe kama ambavyo tumezoea kumuona?
Ya, tumpongeze Fei kwamba tulikuwa tunaisubiri sana hii sehemu ya Fei kwamba kuongea, kwa sababu tulimuona engineer alishaongea na Yanga alishatoa tamko lao kwamba tunamhitaji kijana arudi, na Feisal alikuwa bado anagoma kuongea na vyombo vya habari, lakini mwisho wa siku wiki hii akaweza kutokea na kuongea, akatoa sasa yote ya maoni kwamba alikuwa anahitaji sasa kuwa watu walikuwa wanahitaji kwa nini alivunja mkataba.
Kuongea.
Mwisho wa siku anakuja kusema kwamba ni manyanyaso alikuwa anavunja, lakini sasa mwenyewe manyanyaso ukisikiliza hata mahojiano yake ukisikiliza, anakuambia sio masuala ya kimkataba ameniondoa pale, ni masuala binafsi ya mtu kwa mtu, kwamba engineer na pamoja na yeye ndio amemuondoa pale. Umeona? Kwa hiyo kuna mahali anafika paka anakuambia engineer akiondoka mimi ndo naweza kurudi. Ya, kwa hiyo umeona ni vita mvutano yani wa mtu binafsi
Kurudi. Mvutano.